Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu katika Soka Ulevi. Mimi naitwa Fredrick Swaga, niko na Faraji Mustafa. Kubwa ambalo limetuleta hapa ni kutazama mechi ya Ngao ya Jamii ambayo imetoka kupigwa hapo jana, ambapo Dar es Salaam Young Africans ameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuweza kuitetea ngao yake ya jamii ambayo ameichukua kwa mara ya 11. Faraji, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, uko vizuri?
Poa.
Bwana, jana tunaona Dar es Salaam Young Africans wameendelea kutetea ngao yao ya jamii kwa mara ya 11 mfululizo.
Yes.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ambao nikiangalia kwenye nyakati ulikuwa ni mchezo ambao unaona Simba walianza vizuri dakika 20 za mwanzo.
Of course.
Passing, unaona timu ambavyo ina flow kwenye zile pattern za kiuchezaji, lakini uhatari ulikuwa huonekani sana kwa sababu njia zilikuwa sio rahisi kuonekana kwa Yanga. Yaani wale full back na center back wa Yanga walikuwa hawakaribishi hizo hatari, lakini Simba walichukua mchezo kwenye dakika 20 za kwanza. Lakini baada ya dakika 20 zile mambo yalibadilika. Yanga walikuja tofauti na kureact. Unajua kuwa na viungo watatu katikati wa Yanga, Duke Abuya, una Mudathir Yahya na Maxi Mpia Nzengeli, wale wote nje ya umiliki wa mpira ni watu hatari sana. Yaani wanatembea kilomita nyingi ndani ya kiwanja. Kwa hiyo Yanga alifanikiwa zaidi kwenye moment mbili za mpira wa miguu. Timu ikiwa na mpira mnafanya nini?
Kwa maana possession.
Yes, yani unao mpira tunafanya nini katika mazingira gani? Kwenye vile vipande vyote vitatu unaongelea eneo la nyuma, defense line, lakini base ya midfield na final third. Namna timu inavyotoka kwenye eneo moja kwenda jingine, timu ikiwa na mpira unaona. Na pia ulikuwa unaona ile support ya moja kwa moja kwamba mchezaji akiwa na mpira namna ambavyo anaweza kuwa na uchaguzi zaidi ya mmoja kupasia, inatengeneza urahisi timu kutembea. Lakini pia wakati timu haina mpira, Yanga walifanikiwa zaidi, walisababisha Simba wakose njia sahihi za kwenda mbele. Kazi alikuwa anaifanya Mudathir ni center backs wawili wa Simba walikuwa wanakosa uwezo wa kupasia kwenda mbele,
Kwa maana wanakosa ule mawasiliano.
Mawasiliano, yani mimi nina mpira naipeleka, nataka pasi iende mbele, lakini Mudathir anakuwa ni mtu wa kwanza kupress. Sasa unakuta center back wa Simba wana prefer, wanapendelea au inabidi wapige pasi kwa full back. Sasa unapopiga wide pass haina madhara kwa mpinzani kwa sababu huwezi ukafunga goli kwenye eneo lako. Kwa hiyo ile iliwanyima uhuru Simba kuendelea kusogea. Lakini kingine ni kama Yanga tayari waligundua namna ambavyo Yusuf Kagoma ukimwekea pressure,
Kwa maana ule udhaifu waliuona ule.
Udhaifu. Udhaifu kwamba huyu tukimwekea pressure anakosa usahihi wa matendo. Kwa hiyo muda mwingi wakawa wanampressurize. Na nadhani uliona kwa kiwango kikubwa namna ambavyo kuna kipindi unaona kabisa sio Kagoma yule ambaye amezoeleka. Kwa hiyo Kagoma ni aina ya kiungo ambaye akiwekewa pressure anakosa uthubutu wa kuicontrol ama kuendana nayo, kwa sababu kuna aina ya namba 6 ukimpa mpira hata kama yuko kwenye pressure anaweza akautunza mpira afu akatoka, maana yake isiweze umfanyie foul. Lakini kwa Kagoma ikawa hivyo. Kwa hiyo Yanga bila mpira walikuwa na hiyo shinikizo sana. Lakini kingine bila mpira, angalia mawinga wa Simba jana, uliona kile kitu ambacho umekizoea kwa Anicet Oura na Libasse Gueye, namna ambavyo ni wasumbufu. Angalia namna Boka alivyokuwa anadili na Libasse, lakini Anicet Oura upande wa kulia wa kushoto ambao ni wa kulia wa Yanga, angalia yao walikuwa wanafanya nini. Kwa hiyo ile ndio silaha kubwa ya Simba, afu wao wameenda kuiziba. Unategemea nafasi zitatengenezwa?
Hapana.
Hauwezi ukaona, na ndio maana sikushangaa Simba kuja kupiga shuti la kwanza dakika 88 lililolenga lango. Simba walizuiliwa kufika kwenye eneo la Yanga kwa urahisi. Kwa hiyo pale ni mpango wa mwalimu kimbinu ulifeli, wachezaji ndani pia kusahihisha kile ambacho mwalimu alikuja nacho pia walifeli. Kwa hiyo Yanga kwa wameuchukua mpira wa miguu kwenye hizo moment mbili ambazo tunaongelea kanuni ya kuzuia, tunaongelea kanuni ya kushambulia. Ulikuwa unaona Yanga ambavyo wanaweza wakienda wanapopasiana kufika kwenye goli la Simba. Kingine ambacho ni faida, angalia mazingira wanavyoweka shinikizo Yanga. Yaani unaweza kusema ni timu ambayo kama imekaa mwezi hivi, napata hofu endapo wakikaa miezi miwili
Wakatengeneza ile rhythm ile.
Ile rhythm, namna ambavyo tactics za mwalimu anataka kwamba anataka muwe mna press zaidi. Nafikiri ulimuona Max Abuya, ni wachezaji wenye energy kubwa. Sasa Miezi hii hizi wiki 3 Yanga wametua game ambayo unapata picha kwamba endapo as time inasogea hii style yao ya kupress Tukiangalia na aina yetu wachezaji wengi kwenye hii ligi, Yanga anaweza akarudi ile ile ya Gamondi ile, unaikumbuka ile kwamba una mpira, yani wewe una mpira, huoni pa kuupeleka, maana yake anakulazimisha urudi nyuma.
Na wamekiwasha kweli kweli. Goli 7, goli 5.
Uliona goli ambalo alikosa Shalulile lile, ile inaitwa forced turnover. Yani una mpira, Alafu unaona njia yani mbele huioni njia, maana yake unalazimika kugeuka utake kurudi nyuma kwako, wanauiba mpira.
Ilikuwa clear chance kabisa ile.
Shalulile kama asingeharakisha sana, ilikuwa ni goli. Kwa hiyo inakupa picha kwamba wakati mwingine Yanga pia wanakuwa hatari wasipokuwa na mpira. Kwa hiyo hiyo ni picha ambayo nimeiona kwa ufupi kwamba Yanga walikuwa bora, lakini kuna kitu kinaitwa game interpretation, namna ya kutafasiri mchezo wakati unaendelea, si ndio? Yaani hapa kunahitajika kitu fulani. Ukiangalia kama ambavyo nilikwambia, Yusuf Kagoma sio mzuri sana, lakini umeona yule Ibrahim Jabal, pengine yule ndo anaweza akawa suluhisho la timu ambayo inacheza na Simba ikiwa inafanya high line press, yule ndo awe anatumika kwenye build up phase, yaani ile phase ya kwanza ya ujenzi wa mashambulizi, kwa sababu ana ball retention, yaani ana uwezo wa kuutunza mpira akiwa hata under pressure. Kwa hiyo anaweza akatoka, tofauti na Kagoma. Kwa hiyo nitegemea pia, ndio maana pia hata mara nyingi ulikuwa unamuona kidogo yuko nyuma, ili mradi apate mipira ambayo sasa pia inasababisha kupunguza idadi ya wachezaji wa Simba juu. Ndio maana ulikuwa unaona kama Doumbia amekuwa isolated, mipira hata ikienda ni mara chache, lakini inakuwa haina maana kwa sababu mipira ya pili Yanga wanaichukua. Mipira ya kwanza kugombania ambayo ni 50-50 Yanga anaichukua. Kwa hiyo kulikuwa kuna umbali wakati mwingine kipindi cha pili baina ya wachezaji wa Simba kwenye line ya kwanza, line ya pili, line ya tatu. Hii tunaita vertical enlargement. Ikiwa karibu karibu tunaita vertical compactness. Yaani zile line tatu zikiwa karibu karibu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ukiwa unagombania mpira ukidondoka line ya pili kama mkiwa karibu, maana yake ni nini? Yanga wanauchukua ama Simba wanauchukua. Lakini sasa kulikuwa kuna umbali. Sasa kuwa umbali maana yake unampa room mpinzani kuokota ile mipira. Maana yake akiokota jicho kama ni la kwenda mbele, anapiga pasi ya mbele. Kulikuwa na huo uhuru pia wa Yanga kwenye base ya midfield. Kingine, namna ambavyo kocha Manqoba Mngqithi alivyotumia Hussein Zakwani na Unajua Winga.
Albert Kangwanda. Kwenye zile winga zile.
Sasa angalia, Kangwanda anatumia mguu wa kushoto. Maana yake yule anakuwa hatari zaidi akicheza kulia kwa sababu ana cutting, tunaita inverted winger. Lakini Hussein Zakwani yeye anatumia mguu wa kulia, lakini alicheza kulia. Unajua kwa nini? Alitaka wa stretch Simba. Yaani kwenye kanuni ya kushambulia, ukiwa na aina hiyo ya winga kwamba anatumia mguu wa kushoto alafu anacheza kushoto, maana yake anataka itanue defense line ya Simba waende. Fullback akienda kwenye touch line, maana yake kutokuwa na uwazi mkubwa kati yake na center back, yani Kibabage na Ture, labda Duchu na Rushine De Reuck. Ule umbali ambao unapatikana ule ndio mashimo pasi inapigwa.
Na inawezekana umbali ndio ukasababisha hata lile goli kuingia sababu unaona Max amechukua move ile, kamuona nini Boka ka itupa pale, Kangwanda katia.
Lile goli, kwa sababu ile Boka anafanya anticipation. Kaenda. Kangwanda. Alafu sasa kingine ambacho nimeona kama kuna makosa ya kujirudia ni goli ambayo amefungwa Simba. Alafu rejea mechi ya Meja Isamuhyo pale 2-2. Simba alifungwa goli la nafikiri
Tena Yanga Simba anaanza kuchomoa goli zile.
Kuna goli ile la kichwa nafikiri Mwamnyeto alifunga, lakini magoli yanafanana. Kwa hiyo maana yake pia kwenye defense line ya Simba kuna mistakes au kuna mistake ambayo nimeiona pia jana ambayo ni reference ni mchezo uliopita. Huwezi ukawa unataka kuzuia mpira wa juu kwa kukabia macho ama kwa kuchelewa kwenye tukio. Angalia movement ya wakati Max ana initiate, maana zimepigwa one touch football. Hapa imewekwa kwenye through goal imewekwa, Boka anakuja kupiga cross. Mwangalia Albert alikuwa wapi? Ametoka nyuma. Sasa ukitoka nyuma defender ndo anaona. Ismail Olivier Ture kwenye mechi ya Meja Isamuhyo alichelewa na jana pia kachelewa kwenye tukio.
Kwa ni makosa yale yale.
Kwa hiyo sasa ni makosa ya kimuundo ambayo yanajumlisha mchezaji zaidi ya mmoja. Hiyo tunaita, ukifanikiwa kuibeba vizuri, inaitwa group tactics.
Lakini ikiwa tofauti inaitwa group mistake. Yaani kikundi cha wachezaji wanne kimesababisha tumefungwa. Lakini wakifanya vizuri maana yake wameweka timu salama. Ndio maana kuna goli linafungwa na wachezaji wawili. Unasema hili goli ni la group tactics. Wachezaji wawili wamepasiana, imepigwa ndefu, goli. Kinyume chake maana yake ni makosa ambayo wanaweza wakafanya wachezaji wawili wakafungwa goli. Kwa hiyo ile goli ukiweka kwenye kikundi utasema waliokuwa kwenye eneo la tukio maana yake ni kikundi zaidi ya mmoja. Rushine De Reuck alikuwa kwa mbele, lakini Ismail Olivier Toure ambaye ndio alipaswa kucheza mpira ile Kangwana kuja kucheza in between, yani center back center back anaingia hapo, maana yake huyu ndo alichelewa kufanyaje kufika kwenye tukio, lazima utaadhibiwa sababu kwanza katokea nyuma, pili wewe umechelewa. Kuna kitu kinaitwa reaction speed, kasi ya asali kwenye tukio, yani ukichelewa maana yake unaadhibiwa, ukiwahi maana yake unaokoa timu. Kwa hiyo reaction ya Ismail Olivier Toure kwenye lile tukio alichelewa. That's why Kangwana akafunga lile goli la kichwa.
Faraji, sasa ligi ndio imefunguliwa na umeweza kuelezea kwa vizuri kabisa mapungufu ambayo Simba waliyafanya na Yanga wakatumia uzoefu huu kupata ile goli. Unadhani kuelekea mechi ambayo Simba anaenda kukutana na Kagera Sugar na kuelekea msimu mzima wa Simba, kwa sababu moja ya vitu ambavyo mashabiki wa Simba wanalalamika ni kwamba forward Doumbia ni kama hamna anachokifanya, lakini wewe umeongea vizuri kwamba mipira haikuwa haimfikii Doumbia.
Na hata Mpanzu alivyokuja, si uliona pia Yes.
bado kulikuwa kuna mabadiliko yote. Okay, kipi ambacho kifanyike kwa Steven Barker kwa kikosi cha Simba?
Kwanza naomba ninukuu interview yake, alisema bado kuna uwezekano dirisha lijafungwa, inawezekana kukafanyika kitu. Yaani maana yake hili ni ujumbe kwa viongozi kwamba kuna eneo lina changamoto Striking.
hasa la striking.
Na hiyo inatambulika baada ya timu kutoka pre-season. Kuna kitu kinaitwa identify gaps. Identify gaps. Maana yangu ni kwamba ukienda kwenye pre-season, ukirudi ukitaka one week before tournament, mwalimu anakuwa amefanya tathmini baada ya kupata michezo ya kirafiki yenye uzito tofauti tofauti. Pale ndio anaweza kugundua kwamba eneo fulani alijitoshelezi, nina room ya kusema kwa uongozi aingizwe mtu. Kwa hiyo sasa kwenye hii picha, kwenye gaps ambazo naziona kwa Simba, eneo la attacking, na nitakurudisha nyuma msimu wa 23 24 Simba ilikuwa na Ateba, Mukwala na Valentino Mashaka, si ndio? Kama attackers. Wale walifunga magoli 26 wawili, 13 13. Msimu wa 25 26 Simba walianza na Jonathan Sowah, Dese Mukwala, Selemani Mwalimu. Dirisha dogo wakauza Mukwala. Sowah tofauti zao na uongozi ikamnia, akabaki Mwalimu, akaongezewa Mwangosi. 26 27 mpaka sasa hivi tunavyoongea, mshambuliaji kiongozi ni Ibrahim Doumbia. Kuna picha umeipata? Yaani Simba badala ya kupiga hatua kwenda mbele kwenye eneo la forward line, lakini wanarudi nyuma, sababu mpaka sasa hizi kwa timu kubwa na yenye mahitaji kama Simba hutegemei kuona mshambuliaji mmoja Na pia sio tu mmoja, wa kariba gani, ana sifa zipi?
na wanakuja kwenye mashindano ya kimataifa.
Unajua staili ya uchezaji ya Simba ukiangalia na anavyocheza Doumbia ni vitu ambavyo kama vina collide, yaani vinasuguana. Yeye ni mzuri aerial balls, si ndio?
kichwani,
Simba wanatumia sana mipira ya juu kufunga magoli.
Hapana.
Kwa hiyo hiyo ni system ya Simba kiuchezaji. Ndio maana wakati mwingine wanasema usije ukamwajiri kocha ambaye anafundisha direct football wakati wewe unacheza possession based football. Mtapishana. Yeye anataka pasi mbili tatu, mmefika. Wewe si tunataka tupasie pa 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 draft. Hauwezi ukafanikiwa. Kwa hiyo ni wrong selection kwenye eneo lile la forward line, kwa sababu huyu huyu Doumbia hata ukimweka na Selemani Mwalimu ambaye ameondoka kiuchezaji, nje ya umiliki wa mpira unafanya nini? Bado Selemani
atakuofa
kitu kikubwa zaidi. Namna anaweza kalinki kidogo akamtoa defender katikati amrudishe chini kidogo, ana uwezo. Lakini pia mikimbio ndani ya boksi anakupa option zaidi ya moja ya kufunga. Nitafunga magoli mepesi ya chini, ikija kwenye ndoo nitafunga. Yaani ile sanaa ya ufungaji pia unaiona. Bahati mbaya wakati Simba pressure ni kubwa, afu na mtu mmoja, muda nao umebaki mdogo. Kupata mchezaji mzuri ndani ya siku 3 wa kimataifa sidhani kama ni rahisi, lakini pia tayari wameshafika limit. Wachezaji foreigners 12, labda wachomoe mtu walete mshambuliaji ambaye atakuwa na sifa za kucheza mashindano makubwa, ambayo ni gharama kubwa, lakini pia muda ya.
ni gharama nyingine, muda
Kwa hiyo bado eneo ambalo nina hofu nalo zaidi eneo la forward line ya Simba, na sitashangaa Elie Mpanzu akiendelea kutumika kama false number 9. Na kingine, na ila I assure you, ile jana pia ilikuwa ni ujumbe kwa kikosi ambacho kimeanza cha Simba kumwanzisha Dumbia, wakati mara nyingi msimu wa ligi alikuwa achezi na namba 9 pase. Yaani mwalimu inawezekana alikuwa anataka waonyeshe watu picha kwamba au viongozi kwamba eneo hili lina shida, ngoja nimpe muda.
Udhaifu uko hapa.
Ukiachana na Simba tu kutopiga mipira mingi juu, lakini nje umiliki wa mpira unatusaidia kitu gani? Nitanukuu kauli moja ya Didier Gomes da Rosa. Alishawahi kuulizwa swali, kwa nini unamtumia sana Chris Kope Mutshimba Mugalu badala ya Meddie Kagere wakati Meddie Kagere ni clinical finisher? Alijibu kitu hichi, kimbinu Mugalu ananiofa vitu vingi sana kuliko Kagere. Maana yake alikuwa anaangalia Mugalu akiwa na mpira na asipokuwa na mpira anafanya nini. Mugalu anaweza kaa na defenders wawili, si ndio? Akawabana. Akiwaweka karibu, maana yake kuna mianya. Si kidogo nyewe mmebanana hivi, kwa hiyo watu wanatumia. Lakini pia kukaa na mpira sekunde 8, 9 wakati wenzako wanakuja, unawaachia. Ndio maana Simba walikuwa wachezaji wake wale, kuna rotation ya watu wanaofunga sana magoli. Kwa hiyo ukiachana na Kagere kuwa clinical, lakini hawezi kukupa hivyo vitu. Sasa hivyo vitu ndio unapata test ya mechi za kimataifa. Unacheza na Ahly, Wydad, lazima uwe na aina hiyo ya mshambuliaji.
Bwana, umemsikia Faraji Mustafa akielezea kwa kina kabisa tathmini yake ya mechi ya Ngao ya Jamii jana, ambapo Dar es Salaam Young Africans ameweza kuibuka na ushindi wa goli 1. Ameelezea mapungufu ambayo Simba walionyesha na Yanga ameweza kutumia udhaifu huo kuweza kupata ushindi huo, lakini vile vile ameelezea Yanga sehemu gani ambao walikuwa wazuri kuweza kuwawin Simba kushinda mchezo huo. Bwana, hii ni Soka Ulevi kutoka hapa Kiswaga Media. Mimi naitwa Fred Kiswaga, nilikuwa na Faraji Mustafa. Tutazamie utazamaji mwema wa vipindi vyetu.